Gani wanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mdada huyu Shilole, Romy Jones pamoja na Romy 3D.
Yep. Okay. Romy Jones na Romy 3D. Romy mpiga picha mme wa Shilole.
Wameenda Dodoma.
Wana enjoy. Sasa unajua Shilole ni mfanya biashara. Kwa hiyo pia Dodoma aga na ka branch kadogo. Baada ya kuona Shishi Food imekuwa, akaanza kutawanya ma branch. Kwa hiyo pia Dodoma pia shaweka pale ni ashe kuonekana siku moja yuko kule, alikuwa ni
Hivi Geita? Ilikuwa ni Sabasaba.
si mambo ya Sabasaba nini akaonekana, lakini sasa kama shafungua branch. Kwa hiyo anazidi kutanua. Kwa hiyo itakuja baadaye Shishi awe kama Fred Mjabei, maduka ya nguo.
Ya.
Yeye atakuwa na maduka ya vyakula. Anakula msosi tu yani.
Jana bwana nilisoma sehemu wakasema kwamba moja kati ya biashara yenye pesa duniani ni biashara ya chakula.
Chakula.
Sasa sijui ni kweli.
Ndio hivyo kabisa. Yaani haipingiki, haipingiki na haitopingika miaka yote, miaka nenda rudi. Nani asiyekula?
Hayupo.
Kuvaa nguo, unaweza mtu akanunua nguo akakaa muda mrefu sana hajanunua nguo, lakini kula lazima kila siku mtu akale. Kwa hiyo manake kama mtu anafanya
Lakini pakula ni pengi.
inategemea na sasa, yani hao wengi pia na watu ni wengi. Umeona? Kwa mgawa wako si kama sehemu yako huwezi kwenda wote wote wanakuja kula pale. Manake unaposema chakula manake pia anauza nafaka, umeona? Anauza si nini mchele, si anauza nini nini, wale wote ni wanafanya bidhaa ya chakula. Kwa wale wote wanapata pesa kwa sababu wote lazima watu waende masokoni kuemea. Wote lazima kanunue, nataka nikanunue mchele, nataka nikanunue nini. Hao wote hao wanafanya biashara ya chakula. Kwa hiyo ni kile kitu ambacho hakina msimu. Kwamba eti mimi kuna hali mbaya watu awali. Hali mbaya watu wanaacha kununua nguo. Wanakula lazi watakula. Kwa hiyo chakula kenyewe kila siku kitakuwa kiko pale pale. Au ufanye nini, hali iweje, mvua inyeshe, ifanye nini, sinyeshe, lazima kula mtakula. Mtakulaje? Wakina Shishi lazima muwafate, muwatafute. Kwa hiyo biashara ya chakula kikweli ni chakula, ni biashara ambayo haina msimu.
Okay.
Kwamba msimu wa awali watu hamna. Msimu siku hizi watu washacha kula kabisa sasa hivi. Yaani watu awali labda wameoa wengi, lakini pia walioa wanaenda kuhamia masokoni.
Tuangalie jamani hapo video ambazo Shilole ameweza kuziposti.
Kaa mmoja, hakuna kiingilio.
Yes, I'm still in job. Dodoma, I'm here. Just walking, you know?
Yeah.
Yes. Tukutane Shishi Food. Kama kawa. We are landing right now at Dodoma Airport with my little brother. Yes. Na leo anakiamsha wapi vile?
Wanaita Lin Arena. Yeah. Anniversary mwaka.
Ida. Alright, tunakula kujigaragaza. So guys, hali ya Dodoma ni nzuri kama unavyoona, mvua kwa mbali, mawingu ndo usiseme. Tunashukuru Mungu, all in all tumekuja tena. Tuendeni kwenye mapambano guys. No sleeping, no sleeping. Yes, I love you so much at all.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia biashara nyingine tena wakasema biashara ya nyumba za kupangisha, kwamba kila sehemu lazima watu waishi.
Okay.
Hawezi mtu kulala nje.
Kuna sehemu watu hawalali ndugu yangu. Ukienda migodini kule watu wanalala nje. Kwa hiyo kuna sehemu ambayo kulala watu walali kabisa, yani wako nje, yani wako nje. Kuna sehemu ishawahi kwenda migodini, sehemu ni mji fulani, lakini pale hakuna migodini, wanakochimba ni mbali, kuna umbali fulani kama kilomita kama 10 na kitu, lakini kutoka kwenye mji ulipo.
Yeah.
Lakini kwenye ule mji wakishafika watu, kwa sababu unakuta watu wametoka sehemu tofauti tofauti, walikuwa wamelala, kuna sehemu kuna liwazi fulani hivi kama uwanja fulani, unakuta wamelala wengi, wamelala nje pale pale, wamejifunika tu mikoti hivyo nini. Kwa mtu
Naongelea kuishi nje.
Kuishi nje, unaishi tu, ukaishi tu hivyo kishikaji kwa kudankidanki.
Haiwezekani.
Lakini pia nyumba za biashara ni nzuri, zamaanisha kwamba unajenga labda nyumba za kupangisha kwa ajili ya kupata wapangaji, unapata kweli. Pia ni biashara nzuri sana. Kwa hiyo kama una idea hiyo, unaweza kuruhusu ukafanya zote chakula pamoja na nyumba za kuishi.
Chakula wanasema changamoto yake kikilala unamwaga chote.
Hiyo haina changamoto. Sina unatafuta nanili wazee wanakutengenezea mna kulala chakula. Kwa hiyo ukitaka kula wazee wa mambo unakufanyia tu harakati unakuwa unauza kinaisha.
Kwa nani? Nini dawa?
Mimi nimesema wazee, mimi sijaongelea dawa. Wazee unaita mizimu, mababu nini, njoo mfanye maharakati hapa.
Ndio ile wanasemaga kwamba wazee ni nini? Wazee ni dawa.
Wazee ni dawa.
Mzee ni dawa. Kwamba ita wazee uongee nao vizuri.
Unaita wazee watakwambia tunafanyeje hapa.
Chakula kilali.
Chakula kilali.
Ukiongea nao vizuri.
Nikiongea nao lazima chakula kilali.
Hivi hata Shilole unakuta na wazee wanaongea nao vizuri.
Alafu lazima wazee lazima nao ya kusimamisha mpaka sasa hivi, kusimamisha mpaka nazidi kuongeza branch ni nini?
Wapo wengi.
Wazee wa kutosha wapo, wanauza wengi. Na hapa amewakuta kwenye game wapo wengi sana. Lakini asibishisha na jina kubwa sana, anafanya nini? Mambo ni makubwa sana. Kwa hiyo chakula of course ni bidhaa, ni biashara ambayo
Haitakiwi kulala.
kilala, lakini utajuaje ndugu yangu hata kilala? Unapiga tu kesho asubuhi kinachanga. Unacheza hasa za kwetu kule huku kwetu Uswahilini huku. Mbona zapiga tu mix, unakula chapati ya juzi. Imebakia na kile shangaa imeshapigwa mle, imechemshwa, imechanganywa nini nini, kwenye unaitoa za leo na za leo mbili, za jana mbili. Unapiga zote, sema chapati kama ngumu hii. Bora hii ni laini. Lakini sio umeshapiga, maisha yanaenda. Utajuaje kama hii hapo nani anayekuja kukagua kwamba wali ni wa jana umwagwe? Hamna. Taratibu tu ndugu yangu, maisha yanaenda kama kawaida.
Wako kule bwana. Romy Jones anasema kwamba leo anaenda kukinukisha kwenye arena moja sijui wapi.
Huko Dodoma hapo.
Huko Dodoma huko. Na Shilole yuko na mume wake hapo. Naona wanapendana sana bwana.
Yeah, mapenzi kama
Watu wanasema kwamba huyu mwanaume hana uhuru, lakini mbona uhuru anao? Anampiga busu, anamfanyaje?
ana enjoy it. Yani wanapendana kabisa yani.
Nasikia anamwambia utanitumia video hiyo.
Wanapendana kabisa yani, watu wanapendana mahaba kama yote, lakini bado watu wanakuwa wanazusha mambo, oh mara Shilole mara Shilole si nini, ana sauti sana kuliko.
Hakuna aliye juu ya mwenzake.
Hapana bana, msimsingizie mtoto wa watu. Anampenda Romy. Na Shilole anasema kwamba kikweli kuna picha moja ilikuwa ni juzi aliweza kupost BT moja akasema kwamba kipindi hiki mimi kwa ni ngumi mkononi. Yaani kwa bado kadogo kembamba nini, anasema TBT, anasema da, nimekumbuka mbali sana. Kuna mtu aje kwamba kipindi hichi Shishi kwa ni hatari, sababu kwa mkorofi, akasema aisee kiukweli kipindi hicho nilikuwa ni ngumi mkononi. Yaani ukinizingua tunazinguana pale pale. Yaani kwa ni mkorofi, lakini siku zinazidi kwenda akasema kwamba sasa naona kama nashangaa nimeshakuwa mstaarabu sana, nimeshaacha mambo ya kitoto. Kwa hiyo huenda kweli kwa ndio tabia yake kupigana pigana, lakini sasa hivi kashabadilika.
Ndio maana Nuhu sasa alipitia hicho kipindi.
Alipitia kile hicho kipindi ngumi mkononi. Yaani kidogo tu umechelewa kupokea simu, ulikuwa wapi?
Haya mapenzi basi.
Nimeavulia shati jamaa akasema namna gani hapa? Umepigia simu, ngoja ngoja nipigie simu Nunu apokee simu. Akija kurudi ulikuwa wapi? Kesi inakuwa ni nzito. Kwa hiyo ndio hivyo, ni kipindi ambacho tu kilitokea katika maisha yake. Asi kisha ashatoka kule kwenye hizo level tena, yuko kwenye level zingine.
Kweli.
Kawaida maisha yanakuwa hivyo, kupanda na kushuka, kubadilika nini, hayo yapo tu. Kwa hiyo Shishi naye ashabadilika sasa hivi, ni Shishi mwingine, ni Shishi Food, sio Shishi Mangumi tena.
Bwana, weka comment yako hapo chini sitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa, uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.